Kitu kimoja kinaitwa maombi ya udhihirisho. Kama unaandika, andika maombi ya udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunaomba au Wakristo wengi ni waombaji, lakini katika maombi yetu tumekosa kitu kinachoitwa udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana udhihirisho ni matokeo. Wakati umeomba, nini kilitokea wakati wa maombi yako? Au wakati unaomba, nini kimedhihirika wakati wa maombi yako? Au baada ya maombi yako, nini kimedhihirika? Ni matokeo gani yametokea baada ya maombi yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi tunafikiri ya kwamba maombi ni maneno mazuri au ni misamiati mizuri na migumu ambayo tunaizungumza, au ni maneno mengi ambayo unaweza ukazungumza ndani ya masaa mawili matatu. Hayo ndiyo maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi si maneno, maombi si misamiati, wala Mungu havutiwi na misamiati mizuri, wala havutiwi na maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno mengi hayamfanyi Mungu kuja kwako na kukujibu. Unaweza ukaomba masaa matatu, lakini hakuna ulichokifanya katika maombi yako. Kuna tofauti kati ya maombi na kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kuna kelele. Kuna watu ambao wanaomba, yeye anasema mnanipigia kelele. Kuna kelele na hoja. Unapofanya maombi ya udhihirisho, unapeleka hoja mbele za Mungu. Lakini unapozungumza maneno matupu ni sawa na kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi lazima yawe na udhihirisho, lazima yawe na matokeo. Ukiona unafanya maombi kila siku na huoni matokeo, huoni udhihirisho katika maombi yako, ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi lazima yahitaji udhihirisho. Mwenye Biblia unaweza kunisomea kitabu cha Waibrania, kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 8 hadi wa 10. Aliye na Biblia unaweza kunisomea kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Aliyepata tu unaweza ukanisaidia kusoma. Ndio.
Basi msifanane na hao,
Basi msifanane na hao,
maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjaomba.
maana Baba yenu anayejua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba.
Basi ninyi salini hivi:
Ninyi salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni.
Ukianza kusoma huyu mstari kuanzia sura ya 8, hapa Yesu anawaeleza wanafunzi wake ya kwamba maombi si kitendo cha kupeleka matatizo mbele za Mungu. Watu wengi wanafikiri maombi ni sehemu ya kwenda kupeleka matatizo au kupeleka shida au kupeleka mahitaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunafikiri ya kwamba Mungu hajui matatizo yetu. Wengi tunafikiri ya kwamba Mungu hajui shida zetu. Na ndio maana tunaamini kwamba maombi ndio sehemu ambayo tunakwenda kupeleka matatizo yetu mbele zake. Maombi ni sehemu ambayo tunakwenda kupeleka shida zetu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa Yesu anasema Baba yenu anayajua yale mnayohitaji. Anajua shida zenu, anajua matatizo yenu, anajua kwamba unahitaji uponyaji, anajua kwamba unahitaji fedha, anajua kwamba unahitaji mali. Lakini anasema salini hivi, kwa maana katika kuomba kwenu msiombe kwa sababu una matatizo, usiombe kwa sababu una shida, omba kwa sababu Mungu ni baba yako. Ndio maana anasema Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapoomba usiombe kwa sababu una matatizo, wala usifanye maombi kwa sababu una shida. Fanya maombi kwa sababu Mungu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Watu wengi tunaamini ya kwamba tunamtafuta Mungu wakati wa shida, tunamhitaji Mungu wakati wa shida, na ndio maana tunapobanwa katika matatizo ni watu wa kumtafuta sana Mungu, ni watu wa kuomba sana, ni watu wa kufunga sana, lakini baada ya shida kuondoka tuna relax. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tunaamini Mungu hajui shida zetu. Mungu anajua matatizo yako kabla mjaomba. Anasema anayajua kabla ninyi hamjaomba, kabla wewe hujaanza kuzungumza. Mungu anajua shida yako, anajua matatizo yako, lakini hataki umuombe kwa sababu una shida, hataki umuombe kwa sababu una matatizo. Anataka umtafute kwa sababu yeye ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mstari ule mstari wa 9 anasema Baba yetu uliye mbinguni. Mungu anaanza kumtambulisha Baba. Kwa nini Yesu anasema mnaposali salini namna hii, Baba yetu uliye mbinguni? Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania kwamba yeyote anayeomba lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu anazungumzia kuhusu imani, kwamba maombi yana msingi na msingi wa maombi ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini kwamba yupo mtu anayekusikiliza na yupo mtu ambaye atakujibu. Watu wengi tunaingia katika maombi lakini hatuamini imani zetu. Hatuna imani kama Mungu anakusikia. Hauna imani kama Mungu anaweza akafanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi tunapenda sana kuombewa kuliko kuomba, kwa sababu tunahisi kwamba tukiomba wenyewe Mungu huwa hatusikii, Mungu huwa hajibu. Sasa kwa sababu umekosa imani, hata ukiomba maombi yako hayawezi kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu anatambulisha kwamba maombi yoyote yanatangulizwa na msingi wa imani. Kabla ya kuomba lazima uamini kwamba ninachokwenda kumwomba Mungu, Mungu atanipatia na Mungu atanijibu na Mungu ananisikia. Sasa changamoto yetu ni kwamba watu wengine hatuamini kama Mungu anakusikia. Unaomba lakini uamini kama Mungu anakujibu. Unaomba lakini uamini kwamba hili jambo linakwenda kutokea. Kuna mtu ana ugonjwa, anaomba Mungu amponye, lakini amini ya kwamba ipo siku atainuka. Nini maana imani? Mama amezungumza vizuri sana kuhusu habari ya imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Anaposema mambo yatarajiwayo, ni maana yake kwamba haya mambo hayatokea wala hujayaona, lakini umeyaona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani inakutengenezea vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inakutengenezea vision, inakutengenezea maono. Unapaona mahali ambapo wewe hujafika, unapaona mahali ambapo unatarajia kufika. Sio kitu ambacho kimetokea, sio kitu ambacho kimekupata. Unatarajia kwamba nitakuwa tajiri. Kwa imani imekupa maono ya wewe kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoomba, kazi ya maombi ni kukutoa pale ulipo na kukupeleka katika ile vision ambayo unaiona katika imani yako. Imani inakusaidia kutengeneza vision. Maombi yanakutoa mahali ulipo na kukupeleka katika vision yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananipata? Kwa maombi pasipo imani ni sawa na kelele. Maombi pasipo imani ni sawa hamna kitu. Unapoingia mbele za Mungu lazima uamini ya kwamba yupo Mungu anayenisikia na yupo Mungu atakayenijibu, kwa sababu imani inakutengenezea vision ya kwamba mimi ni mgonjwa, ninaamini ya kwamba nitapona. Unapoamini haina maana kwamba umepona, ni vision umeitengeneza. Sasa unapoingia katika maombi, maombi yanakusaidia kutoka pale ulipo katika ugonjwa na kukuingiza katika uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi yanakusaidia kutoa pale ambapo unapaona wewe. Maombi yanakutoa pale ambapo wewe unapaona. Sasa kama una imani, maana yake kwamba huna maono. Kama una imani, maana yake kwamba hakuna unalolitarajia, kwa sababu imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa unapoomba pasipo imani ni sawa na yaani hakuna kazi unayoifanya, kwa sababu hakuna mahali ambapo unakwenda, kwa sababu kazi ya maombi ni kukutoa mahali ulipo na kukupeleka katika maono yako. Unapokuwa na maono ya kumiliki gari, hayo ni maono, ni imani umeiweka kwamba ipo siku na mimi nitamiliki gari. Unapoingia katika maombi ya kumwomba Mungu akupatie gari, maombi yanakuchukua pale ulipo na kukupeleka katika gari lako lilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokosa imani, maana kwamba huna mwelekeo. Maombi yako yatakuwa hayana mwelekeo. Ndio maana maombi yanajengwa na msingi unaitwa imani. Ndio maana Yesu anaambia watu, mnapotaka kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Na anasema mtu yeyote anapoomba lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Maana kwa anaizungumzia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoingia katika maombi yako, lazima uamini ya kwamba yupo Mungu anayesikia na yupo Mungu anayejibu. Watu wengi tunaamini katika kuombewa, si katika kuomba. Lakini hapa Yesu hasemi mtakapokwenda kuombewa, anasema mtakaposali, mkitaka kusali, salini hivi. Anawafundisha watu kujitegemea katika maombi, si kutegemea mtu akuombee. Maombi yenye nguvu kwako ni maombi ambayo unaweza kujisimamia wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza kujiombea kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukamtafuta mchungaji, ukamwambia mchungaji, naomba niombee na changamoto. Mchungaji anakuambia naweza nikakuombea, lakini nataka nikwambie sometimes tunasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasahau kwa sababu mimi ni mwanadamu tu kama wewe. Sasa ukiweka imani kwamba mchungaji ananiombea, utabaki pale pale kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujitengenezee msimamo wako mwenyewe. Hapa Yesu anafundisha watu kuwa na imani zao wenyewe, kujitegemea mwenyewe. Si mtaombewa hivi, bali mtasali hivi. Kila mmoja atasali hivi, kwamba lazima ujitengenezee msingi wa maombi yako mwenyewe, jitengenezee msingi wa kuombewa. Sasa kuna watu wakiumwa kidogo, tumbo tu limemgusa kidogo, wachawi wamejaribu kumchezea kidogo, anapiga simu kwa mchungaji. Anaona kabisa maombi yangu hayana kazi. Kuna vipanya vinalia tu usiku pale, simu kwa mchungaji. Manake huna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna imani. Kuna tatizo umeliona pale, mtoto anaumwa, mpaka mtafute mchungaji. Kuna siku utampigia mchungaji, simu zote zimezima, hazipatikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kujisimamia mwenyewe. Kazi ya mchungaji ni kukupa nguvu ya kwenda kujisimamia wewe mwenyewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya mchungaji ni kukuongezea wewe nguvu kwamba sasa nimeomba hii wiki, nimemtafuta Mungu sana hii wiki, na hisi kama nataka kuishiwa nguvu. Mchungaji anakupa, amepokea nguvu nyingine mpya. Unaporudi lazima ikieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu pia anazungumza kitu cha pili kuhusu baba yetu. Anasema baba yetu uliye mbinguni. Anamtambulisha Mungu kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana majina mengi na amejitambulisha katika majina mengi kuanzia Agano la Kale. Amejitambulisha kwamba ni Jehova Rafa, Jehova Nisi, niko ambaye niko, Elohim, Shama, Eligibo. Ana majina mengi mazuri na ya kupendeza na yenye maana kubwa. Mungu wa majeshi, Mungu apigaye nguruma, mzee wa siku, majina mengi mazuri na ya kuvutia. Lakini hapa Yesu anasema mnapomtafuta Mungu katika maombi, mtafuteni kama Baba. Nataka nikwambie hakuna jina zuri ambalo Mungu ametupatia sisi wanadamu kama jina Baba. Unaweza kuwa unajua majina mengi mazuri ya Mungu, Eligibo, mtu wa vita, Yehova Shama, Mungu wa majeshi, Mungu wa vita, majina yote mazuri, lakini neno Baba lina maana kubwa mno kwa mwanadamu. Lazima ukitaka kujua neno Baba, lazima uangalie Baba ni nani. Baba ni mzazi, lakini pia baba ana jukumu moja au mawili naweza nikazungumza. Jukumu la kwanza ni kukuzaa na jukumu la pili ni kukulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya baba anakuzaa na anakulea, na katika kukulea kuna kufundishwa, katika kukulea kuna kuelekezwa, katika kukulea kuna kuhudumiwa. Yaani baba kumpa mwanaye nguo ya kuvaa si ombi, ni wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba kumsomesha mtoto wake si ombi, ni wajibu wake, kwa sababu ni kazi yake kama baba, ni kazi yake ya kumlea mtoto wake. Sasa Yesu anamtambulisha Mungu kama baba kwetu, kwamba yeye ni mzazi kwetu, lakini pia yeye Ni mlezi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananipata? Wangapi wananisikia? Yesu anamtambulisha Mungu kama baba kwetu, kwamba mnapoingia katika maombi au unapotaka kumuomba Mungu, mtafute yeye kama baba. Maana yake yeye ni mzazi, lakini pia cha pili, yeye ni mlezi kwetu. Unapoingia katika maombi, usiende tu kuongea, jiandae kufundishwa, kwa sababu kazi ya baba ni kumfundisha mwanaye. Unapoingia katika maombi, usiende tu kuongea peke yako, jiandae kuhudumiwa. Yaani Mungu kukupa wewe gari na nyumba si ombi, ni wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo tunaviomba sisi si maombi, ni wajibu wake Mungu kwetu kufanya kwetu, kwa sababu sisi ni watoto wake na ametuahidi ya kwamba nitawapatia. Sasa watu wengi tunaomba vitu ambavyo tayari Mungu amekwisha kutupatia. Kuna mtu mhubiri mmoja amezungumza hapa kuhusu wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni baba kwetu na kukuhudumia ni jukumu lake, ni wajibu wake, lakini anasubiri wakati ulio sahihi. Wewe kupata unachokitaka, anasubiri wakati ulio sahihi. Wewe kufanikiwa na kuwa tajiri, anasubiri wakati sahihi. Kwa kuna vitu si vya kuviombea sana, si vya kuvitafuta sana, ni wewe kumtafuta Mungu kama baba yako. Hivi vitu vitakuwa Mungu ni wajibu wake kufanya kwako. Unapomtafuta Mungu kama baba, unapomtafuta Mungu kama baba, yeye atakuwa ni mlezi kwako. Katika kukulea atakuhudumia kwa sababu ni wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tuliopo hapa tumezaliwa na Mungu. Yeye anasema kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Maana Mungu ametuzaa katika roho. Kwa kazi ya kwanza kutuzaa tayari ipo. Kazi ya pili ni kutulea. Kwa unapomtambua Mungu ni kama baba, yupo tayari kukufundisha, yupo tayari kukuhudumia, yupo tayari kukulea, yupo tayari kukuelekeza. Na mtoto anapokosea kama mzazi, haina maana si mtoto wako. Anaweza kakosea ukamfundisha, akamwambia mwanangu, ulichofanya si sahihi, fanya hivi itakuwa bora zaidi. Ni kazi ya baba. Mtoto akikosea huwa mtupi, anamwelekeza. Na yote anafanya haya ni kuitengeneza future nzuri ya mtoto wake, ni kuandaa mazingira mazuri ya mtoto wake anapokwenda kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anamtambulisha Mungu kama baba, kwamba yeye ni mtu wa karibu mno na anajua mahitaji yetu, anajua vitu vyetu na anajua shida zetu, na yupo tayari kutusaidia kwa sababu yeye ni mtu wa karibu mno. Tatizo la watu wengi, tunaingia katika maombi tunaona kama Mungu ni jitu fulani ambalo liko sehemu, ni kitu fulani ambacho kiko sehemu, kiko mbinguni. Lakini Yesu anaposema Mungu ni baba, maana yake kwamba ni mtu wa karibu yako mno. Unapoingia katika maombi, ona kama unazungumza na baba yako. Unapozungumza na baba, utazungumza kwa heshima, kwa unyenyekevu, na utakuwa tayari kujifunza kile ambacho baba anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa tayari kujifunza kile ambacho baba anasema na wewe. Nikajifunza mfano mmoja. Mtoto ambaye ana udhaifu wa kujikojolea kitandani, huwa wazazi wazuri huwa anapofika usiku huwa wampatii maji au soda, kwa sababu anajua akimpatia maji au soda anaweza akajikojolea tena kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ampatii, lakini anasubiri wakati ambao ataacha ule udhaifu wake, ndipo ambapo atakuwa anaweza kumpatia soda au maji usiku. Ndivyo ilivyo kwetu. Wengine hapa tuna udhaifu fulani. Mungu anakuchukulia kama mwanae. Kuna vitu Mungu hajakupa kwa sababu anajua wewe mwanangu una udhaifu wa kiburi. Nikikupa fedha utanisahau. Nikikupa mali utaanza kuota kiburi. Kwa anasubiri siku ambayo utajitengeneza na kujiweka kuwa sawa, ndipo baraka zake zitakufuata wewe. Kwa ukiona kuna vitu havijaja kwako, si kwamba Mungu hakupendi, si kwamba Mungu amekuacha. Anasubiri ule udhaifu uondoke kwako. Anasubiri pia na wakati. Inawezekana saa nyingine uko vizuri, lakini wakati si sahihi. Inawezekana uko vizuri kabisa, lakini wakati si sahihi. Anasubiri wakati ambao utakuwa. Hiyo anasema hakuna mtu anaweza tajiri anapomwachia urithi wake mwanaye, watakuwepo watu ambao watamlea kwanza kwa kipindi hicho mpaka wasubiri akue, ndipo ule urithi ataupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inawezekana Mungu yuko tayari kukubariki, lakini akikuangalia wewe bado ni mchanga, anakuona bado mtoto, huwezi kuendesha gari.
Anakuona bado ni mtoto, hawezi kukupa kampuni, utaitia hasara. Anakuona bado ni mtoto, hawezi kukupa hivi vitu vikubwa. Anasubiri akukuze kwanza, ukue kwanza, uongezeke kwanza, uwe na akili na maarifa, ndipo atakapokupatia. Kwa Yesu anamtambulisha Mungu kama Baba, kwamba ni mtu wa karibu mno kwetu na ni mtu ambaye yupo tayari kutusaidia na yupo tayari kutulea. Unapokosea isiwe sababu ya kumkimbia Mungu. Kuna watu wengine hapa akifanya dhambi ndio huwa haombi. Yeye Mungu ni Baba. Ukikosea haina maana kwamba wewe si mtoto wake. Mtoto anapokosea haina maana si mtoto wako. Unamuita na kumkanya na kumfundisha. Unapokosea kubali kurudi mbele za Mungu, kubali kunyenyekea, ukubali kufundishwa na ukubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anamtambulisha Mungu kama Baba. Kwa unapoingia katika maombi, usione kama ni jitu fulani, ni kitu fulani. Muone kama Baba. Mtambue Mungu kama Baba. Itambue nafasi ya Baba, kwa sababu Baba ni mtu wa karibu mno. Ukienda mbele za Mungu kama Mungu wa majeshi, ukikosea atakuangamiza kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima umtafute Mungu kama Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa nini anazungumza jina lako litukuzwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anazungumzia jina lako litukuzwe. Kwa nini anaanza na jina? Alafu anasema jina lako litukuzwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:13, aliyepata anaweza kanisomea. Yohana 14 mstari wa 13. Yohana 14 mstari wa 13. Pata tunaweza kusoma.
Tusome kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13. Biblia inasema,
Ndio.
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
hilo nitalifanya,
hilo nitalifanya,
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Amen. Anasema nanyi mkiomba kwa jina langu nitalifanya. Lakini anamalizia ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale tuliposoma mwanzo anasema jina lako litukuzwe. Kataja jina na kataja utukufu. Na hapa tuliposoma kasema mtaomba lolote kwa jina langu, lakini lazima Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Jina la Yesu lina nguvu mno katika maombi. Jina la Yesu linaweza, Biblia inasema limekimiliwa nguvu nyingi mbinguni, duniani na hata chini ya ardhi. Yeye anaposema chini ya ardhi maana yake kuzimu. Kwamba unapolitumia jina la Yesu mahali popote unaweza kuvuta chochote kwa wakati wote kikakufuata. Inawezekana baraka yako imefichwa kuzimu, nyota yako imefichwa kuzimu. Unapolitumia jina la Yesu lina nguvu ya kwenda kuchukua kile kilichofichwa kuzimu kikarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana muujiza wako umeshikiliwa na wakuu wa anga. Unapotamka jina la Yesu, falme na mamlaka zote zimeamuriwa kulitii jina la Yesu. Ugonjwa unaoona umeamriwa kulitii jina la Yesu. Changamoto unayoiona imeamriwa kutii jina la Yesu. Kila tatizo ni roho, kila ugonjwa ni roho. Na tunaposema ni roho, inaweza kusikia, inaweza kuongea na inaweza kujiongea. Kwa unapokutana na ugonjwa unamwambia toka kwa jina la Yesu. Ni roho inayosikia, inaweza kukutii kwa sababu ya lile jina, kwa sababu inasema limepewa nguvu kuliko majina yote. Jina la Yesu limepewa mamlaka kuliko majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu unaweza kuomba chochote. Hata mapepo wanaliogopa jina la Yesu. Hata kuzimu wanalitetemekea jina la Yesu. Maandiko yanasema wana wa giza wanajua kutetemeka na kuanguka mbele za Mungu kuliko wana wa nuru. Na ni mapepo na wachawi na watu wa kuzimu wanajua kunyenyekea mbele ya jina la Yesu kuliko sisi tunavyoweza kunyenyekea.
Maana ni jina lenye nguvu na ni jina lenye mamlaka. Kwa unapoingia katika maombi, lazima jina litumike. Lazima jina la Yesu lifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anamalizia anasema jina lako litukuzwe. Na pale anasema Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Maana unaweza kuomba chochote kwa jina la Yesu kikafanyika, lakini kiwe chenye kumletea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuomba maombi mengi kwa jina la Yesu, kama hakimletei Mungu utukufu, huwezi kukipata. Ni kweli unamwomba Mungu akutajirishe, akuondoe katika umaskini. Sawa, unaomba Mungu akuondoe katika maskini. Je, unaomba kwa ajili ya nini? Ili watu wakuone umetajirika au kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Sasa tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Biblia inasema mnataka mvitumie kwa tamaa zenu. Chochote ambacho unaweza kukiomba kwa jina la Yesu ambacho hakimrudishii Mungu utukufu hakiwezi kuwa. Hata kama ni pepo, unakutana na pepo hapa, unataka kulikemea liondoke. Kama unafanya ili watu wakuone kwamba unaweza kufanya, haliwezi kuondoka, kwa sababu haimrudishii Mungu utukufu. Mungu anafanya kile kitu ambacho kinaweza kumrudishia Mungu utukufu. Hata mapepo yanaweza kukuona unapoyakemea na kuyafukuza, wanajua huyu mtu anatufukuza kwa ajili ya nini? Ili aonekane, au ili Mungu atukuzwe kupitia hili. Ugonjwa unaoona unaweza kuondoka kwa jina la Yesu, lakini unapokemea ugonjwa uondoke, unataka uondoke kwa ajili ya nini? Ili Mungu atukuzwe au kwa ajili ya faida yako mwenyewe? Kwa sababu kila ambacho Mungu anakifanya, anakifanya kwa ajili ya utukufu wake kwanza. Anafanya kwa ajili ya utukufu wake kwanza. Sisi tunafaidika na matokeo ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaomba, watu wengi tunaomba hapa. Watu wakajiuliza, nimeomba vitu vingi sana lakini sijaona matokeo. Je, ulichokiomba ulikuwa na umedhamiria ndani ya moyo wako kupata hicho kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Naweza kukupa ushuhuda mmoja mfupi, muda wangu umebakiza dakika moja. Kipindi nikiwa mdogo, nikiwa sekondari, nakumbuka nilipata simu nzuri sana. Nilikuwa na simu nzuri, na ile simu kwa bahati mbaya ikaibiwa. Kikweli ile ilikuwa ni haja ya moyo wangu. Yaani unaweza kuona simu ni kitu kidogo, lakini kwa kipindi kile simu ilikuwa ni mzigo, ni haja ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu, Mungu nipatie simu. Mungu nijalie simu. Kila mtu kimwangalia naona na simu. Kila mtu anaona na simu. Mimi tu ndo sina. Mungu naomba nijalie simu. Mungu naomba nipatie simu. Na kumbuka tulikuwa tunalelewa kwenye familia ya kichungaji. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tupo sebuleni tunaomba, mama akatuuliza. Kila mtu akamuuliza, unataka Mungu akufanyie nini? Kaja kwangu akaniambia, mimi nataka tu simu. Yaani mimi hitaji langu ni simu. Yaani hiyo ilikuwa hitaji langu kubwa mno. Kwa hiyo tukawa tunaendelea hivyo, tunaomba tunaomba tunaomba. Lakini siku moja nikapata idea. Nikamwambia Bwana Yesu, naomba nipatie simu. Ile simu nitakayonipatia mimi nitahakikisha naitumia kwa ajili ya kazi yako. Nitawaombea watu, nitahudumia watu, nitahubiria watu ili sifa na utukufu virudi kwako. Huwezi amini, ilipita wiki moja tu nikapata simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipobadilisha maombi, Mungu akanipatia. Lakini katika ule umri mdogo nilijifunza kitu kikubwa ambacho mpaka leo hii sitakaa nikisahau, ya kwamba mwanzo nilikuwa naomba kwa faida yangu mwenyewe, lakini nilipohusisha utukufu wa Mungu, Mungu akanipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo hii ile simu sina, lakini mpaka leo hii simu yangu haiachi kupigiwa na watu, lazima niwaombee. Yaani haipiti siku sijakutana na mtu nikamwombea kwenye simu yangu. Kwa ni kitu ambacho nilimuomba Mungu nikiwa mdogo, lakini mpaka sasa hivi kinaishi, lakini nilimuomba kwa ajili ya utukufu wake, Mungu akafanya. Sasa je, unaomba unachokiomba Mungu akupatii kwa sababu hakimrudishii Mungu utukufu. Mwanzo nilikuwa nahitaji simu kwa sababu naona wengine wana simu, lakini nilipomhusisha utukufu wa Mungu, Mungu akanipatia. Kwa kuna kitu inawezekana unakiomba upate kwa sababu hakimrudishii Mungu utukufu. Pale utakapoingiza utukufu wa Mungu hapo, Mungu atakupatia. Unaomba fedha, Mungu akupe fedha kwa sababu huna moyo wa kusaidia maskini. Mpaka pale ambapo utasema Mungu nipatie fedha Ili nisaidie yatima, nisaidie wajane, nisaidie watu wasiojiweza. Milango ya fedha itafunguka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namalizia pointi yangu ya mwisho. Anasema jina lako litukuzwe. Alafu mbele anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Hapa ndipo ilipo maana halisi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni kitendo cha kuzama katika mbingu na kuchukua vilivyopo katika mbingu na kuvileta duniani. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Ina maana juu mbinguni kila kitu tayari Mungu ameshakifanya kwa mapenzi yake, lakini duniani inahitajika watu ambao wanaweza kuvichukua vilivyopo mbinguni na kuvileta duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba sawa na mapenzi ya Mungu, hiyo ndio maana halisi ya maombi. Ni kuomba sawa na mapenzi ya Mungu. Je, unachokiomba ndicho Mungu anachopenda wewe ukiombe kwa wakati huu? Watu wengi tunakuwa tuna prayer point, tunasema siku ya leo nitaombea 1 2 3, siku ya leo nitaomba 1 2 3, lakini Mungu anataka uombe sawa na mapenzi yake. Unachokiomba ni sawa Mungu anachotaka uombe kwa wakati huu. Lazima uwe rohoni, lazima ujue kuzama katika roho. Unapoingia katika maombi, usiombe ili mradi umeomba. Omba ukimtafuta Mungu, taka kuzama, kuingia ndani zaidi, kwa sababu kadiri utakapozama kuna vitu utakutana navyo huko ambavyo ukivileta katika hii ulimwengu wa damu na nyama, maisha yako yanabadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana utajiri wako upo katika roho. Kwa unapoingia katika maombi, kubali kuzama zaidi, zama ndani zaidi. Unaweza ukazama ukapata neno moja tu, neno ukasikia wokovu. Hilo ndio neno ulipata katika kuzama kwako, lakini lile neno linaweza likabadilisha maisha yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaponaga baba anapanda hapa mbele, anakuwa kimya kwa wakati fulani, alafu anasema leo ni siku yako ya kubarikiwa. Alafu anapotamka lile neno tu, nguvu inaanza kutembea. Maana yake ni nini? Alizama, aliingia katika ulimwengu wa roho, aliingia katika mbingu, akapata neno. Lile neno alivyolileta kwetu likawa na matokeo. Sasa unapoingia katika maombi, huwa unaondoka na nini? Kwa sababu hayo ndio maombi yenye udhihirisho. Inawezekana usiondoke na fedha, lakini neno tu likabadilisha maisha yako. Inawezekana usiondoke na gari, lakini neno tu likabadilisha historia yako. Ni huwa napoingia katika maombi na huwa naomba, nataka nihakikishe kwamba naondoka na neno la Mungu, kwamba nisikie tu, kwa sababu Mungu anasema na sisi wakati wote. Nisikie tu hata neno linazungumza na mimi, ndio nitaamini kwamba leo niliomba. Sasa wengi tunaomba, tunaomba, tuna relax, tuna relax, na usikii chochote, unasikia anga zito, leo kugumu, leo unaona kuzito kweli kweli, na unaamua kulala, na kweli kulikuwa kuzito na maombi yako hajafika popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hujajua kuzama. Unaweza kukutana na upinzani, lakini usikubali upinzani kwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali upinzani kwa kutoa wakati wa kuzama, kwa sababu wakati wa kuzama shetani pia anajua kwamba kuna vitu utakwenda kuvipokea, kuna mambo unakwenda kuyapokea, lazima atakuzuia. Ndio maana kuna darasa la wale watu tunafundisha, nikaambia unaweza kuwa upo katika maombi ukasikia panya analia, unaanza kubadilisha maombi, unaanza kuombea panya huko. Nasikia mmekuja, shindwa, toka, na wasikia nje, kimbia juu ya bati, moto. Unaomba, unasikia mchanga juu ya bati, unaanza kubadilisha maombi. Zama katika kile ambacho ulikuwa unamtafuta Mungu, pale ndiko kwenye majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.